Bwana, leo mjini shule moja kwa moja tutapiga stori na Zimwi. Kwanza alipitia changamoto nyingi za ugonjwa, Mungu kamjalia kidogo, sasa hivi ni yupo fiti. Mjini shule imekuja kumtembelea hapa Mbagala, tutaenda kupiga naye stori. Naye bwana ametapeliwa, ameingizwa mjini. Bwana mjini shule imwachagi mtu salama, mtu yote lazima ametapeliwa, na ukiwa yani wewe ukiwa umezaliwa hapa mjini, lazima ukutane na wajanja, au sio?
Ni kweli kabisa.
Bwana ataenda kujitambulisha jina lake nani na kwa sasa hivi anaendeleaje kiafya na anawashukuru vipi Watanzania waliojitoa kwa sapoti wasanii wenzake tujitoa kwa sapoti kumsapoti ndugu yetu mpaka sasa hivi kidogo afya, hata ukiamua kupigana naye sasa hivi ngumi mwendo mfululu, ujipange, manake afya yake sasa hivi si mchezo. Ataenda kujitambulisha kupitia Sibuka FM 94.5 Dar es Salaam. Karibu.
Asante sana, asante. Mimi kwa jina naitwa Bwana Ayubu Hamisi Chingwalu. Ni mkazi hapa Sabasaba kwa Mpili, ni nyumbani kwa bi mkubwa, lakini mimi mwenyewe ni mkazi wa Kigamboni, ndo kwangu.
Ndio.
Ehe, ndo kitu kama hicho hapo hicho. Ina maana anazungumzia mikasa na mjini shule, sisi tumepitia sehemu nyingi sana za kutapeliwa.
Kwa hiyo Zimwi ulishawahi kuingizwa mjini shule?
Na unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna wizi wa kujiaminisha mtu na kuna wizi mtu ukamwona kabisa huyu bwana mkubwa huyu hawezi kunitapeli, lakini ndo anaweza akakutapeli, au ukamwona mtu ni mjanja sana lakini akiwa sio tapeli.
Twende kwenye iko kisa sasa tusikilize.
Naona bwana kaniahidi kwa sababu ndo niko yoyo hata chooni nashindwa.
Ilikuwaje? Kipindi kile umepitia changamoto za kuumwa.
Akaja akanifuata paka hapa nyumbani, akasimamisha gari hapo nje. Baada ya kusimamisha gari hapo nje akaniambia sasa hizi pole sana na kila kitu, jina lako nani? Nikamtajia. Basi cha kufanya akaja paka hapo akaniambia Zimwi, hii hapa ni shilingi 100,000 chukua, lakini kesho asubuhi sana ujiandae na kuoga maji, takuja kukuchukua tukupeleke hospitali ya Rabinisia kule Namanga Tegeta.
Namanga Tegeta.
Tegeta pale kuna mabingwa wote kunao kawashika.
Maspecialisti anawe kwenye kiganja mjomba.
wote anawe pale Rabinisia. Yani bila kuwa na shaka.
Ehe, kawaje sasa?
Mimi alinitisha kwa laki ile.
Kwanza laki kakuachia pap.
Alinitisha nikasemana, nikamfuata mama, da naona bwana mkubwa kwa pale hospitalini mimi naijua ile. Ile bwana kama kweli utakuwa unaumwa basi pale unapona.
Kama utakuwa unaumwa pale kwa sababu kuna madaktari bingwa.
Pale unapona kama Bingwa wote wa Muhimbili Temeke. Yani pale mapitie waone kwanza kitu gani afundoaje Muhimbili waje hospitali zingine.
Bwana wewe, picha linaanzia hapo.
Sasa kama utakuwa unaumwa kweli homa za mzungu, homa za kimungu, basi bila kuwa na shaka unapona.
Unapona. Na yeye alijihakikishia 100%.
Na kupeleka pale. Basi bwana 100,000 hii hapo bwana Zimwi.
akakuachia sasa
Mimi nikachukua ile laki nikamwambia bibi mkubwa ishike kwanza.
Tusitumie hata senti.
Ishike kwanza.
Inaweza ikayeyuka hiyo.
Nikatoka pale nikachukua maji kwa kujikokota nikakoga, ngani usafi ukaanza siku hiyo.
Kwa hiyo alipokuletea pesa na usafi ukaanza hapo hapo.
Siku hiyo kwa sababu mkiwa unaumwa bwana kuoga ni kazi.
Sana najua changamoto za
Yani kuoga, yani kuoga inakuwa ni kazi, ukitaka kuoga unafikiria utasema mtu anataka kutoa roho duniani.
Yaani kutoka kitendo cha kutoka ndani mpaka chooni unaona kama hapa na Mwanza.
Unaona kama kitu gani Mwanza. Sasa mimi nikatoka hapo nikachukua maji nikaoga, nikatafuta suruali, yani nikajiandaa kabisa ili akija anikuta mimi nishaoga tangu jana. Basi kutoka zangu pale yule bwana mkubwa mpaka saa 2 asubuhi
Ya kesho yake.
Siku ikapita. Baada ya kupita siku ya pili, ya tatu, ya nne nikampiga simu. Simu unaopiga kwa sasa haipatikani.
Alikuachia mawasiliano yake.
Simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Siku ya kwanza, ya pili simu unaopiga haipatikani, ya tatu akapokea. Bwana vipi, safi kwema? Huwezi kuamini, pole sana ndugu yangu, maagizo yote nimeacha Rabinisia, mimi niko uwanja wa ndege naondoka Marekani.
Anakwenda United States of America.
Na maana je, maagizo gani uliyoacha pale? Maagizo nishaacha, utakuja kuchukuliwa.
Utayakuta. Ama si lazimu.
Mpaka leo.
Mpaka leo?
Mpaka leo. Yaani hapo hata nisingeweza kutangaza wasanii, sio kitu gani jinsi alivyonifuata yeye.
Alivyofuata.
Sababu ndio alikuwa kama ni mtu wa kwanza.
Jinsi ulivyomwona muonekano wake yupoje? Mwarabu ama mzungu?
Nikasema sina haja ya kujitangaza kokote. Ni Mswahili tu lakini kama vile fulani mtu fulani.
Yaani mtu fulani mwenye pesa, fulani.
Mwenye hela, wazi kwa sababu gari analo nini kila kitu. Nikasema mimi tatizo
Siku hiyo jamaa alivaje vaje?
Amevaa suruali za yani kavaa vizuri sababu alikuja na mtoto fulani wa kike kwa mimi aongee chochote.
Mtoto huyo mwingine, mtoto wa kike ni binti au mkewe?
Anasikiliza. Ni tu, lakini ukiangalia kama ni watu wenye fedha wote.
Wenye fedha.
Huyo haongei.
Haongei chochote, anasikiliza na kila kitu. Inaonekana yeye vile kapigwa mjini. Lakini ndo anashindwa kusema kuniambia kama kaka unatuishi hapo mzigo huo. Naona bwana ndo kitu kama hicho hapo.
Kwa hiyo sasa baada ya wewe simu akapokea siku sema ya nne.
Ya nne yake ndo kaja kupokea Airport na kwenda zangu Marekani, lakini maagizo yote nishaacha Labinisia.
Siku ya nne yupo airport. Na wewe pale hiyo hospitali unaijua?
Labinisia naifahamu, yani naijua ile sababu homa zangu zilipatikana mwanzo kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja ipo kule visiwani vya Pemba kule.
Visiwani Pemba.
Anafanya kazi wizara ya waziri wa fedha.
Waziri wa fedha.
Ndo anafanya huko akanichukua akanipeleka pale. Huduma zake nilipotoka zangu pale niliziona ziko sawa na kila kitu. Sasa baada ilikuwa dozi imekata, ndo kazi ilipokuja tena kwa mara pili niliona bara lake. Kwa nikasema kule nikienda hakuna shida.
Sawa sawa.
Ndo kitu kama hicho hapa. Lakini hivyo niambia mimi hapo kuna ndakupona. Wala ina shida. Lakini kwa mazingira nilivyokuwa nasoma, sio mchezo.
Ndio.
Mpaka leo hivi.
Sasa baada ya yeye kukwambia maagizo yako wewe yapo pale hospitalini. Je, ulichukua jukumu gani sasa?
Jukumu langu tena kwa sababu tena nishaona tena hakuniibia, lakini jinsi alivyonitapeli kimaneno na ile mia ipo. Naona bwana alinifundisha tu wagonjwa tukoge maji.
Maji gani
Maji haya ya kawaida tukoge. Yaani maana yake ukimwona mtu akogi basi kuna kitu hiyo ukimwona kuna zile huduma zingine mtu ukimwona kuoga hataki, mgonjwa hataki kufanya jambo lolote hivi na vile, basi mwambie bwana mkubwa jiandae sasa hivi twende hospitali. Ataoga.
Hiyo ni mbinu ambayo unatoa ZIMWI kwa wale wagonjwa.
Wagonjwa wanaumwa sana.
Wanaumwa sana, ambao
Hawataki kuoga.
Kwa hiyo mpe tu
umuoneshe bwana, kitu kikubwa zaidi hii hapa laki mama, lakini kwanza naomba huyu mtu ajiandae sasa hivi akoge kwanza, sababu tunapokwenda kwa mabingwa hataki kumshika mtu ovyo ovyo.
Kwani ZIMWI ulipopata changamoto ya ugonjwa ulikaa siku ngapi hujaoga?
Nikaa kusema kweli haki ya Mungu mimi nilikaa kwa sababu kuoga kwa hiyo wiki midogo.
Wiki. Mwezi
Kwa sababu ukifika time kama hizi mchana saa 7 ndio jua kali, wewe unaona sasa hivi ndio jua kali.
Mwezi miwili. Wewe unaona baridi.
Mimi naona baridi.
Na unajifunika mashuka mchana kwa mchana.
Navaa koti utasema hada na niko Makambako au niko Mbeya au niko Geita.
Ndio.
Unaona baridi ni kali sana.
Ndio.
Na maana mimi nilikuwa lakini wenzangu unaona anachula jasho. Na kuna time mimi hapa naona baridi lakini natoka na jasho.
Wewe unaona baridi. Aisee, pole sana.
Kwa mimi ukiniambia swala la kuoga naona nakuchukia.
Mtu akikwambia kuoga tu wewe unamchukia.
Namchukia.
Aisee, pole sana.
Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nacho hicho.
Sasa nataka nirudi pale nyuma kidogo kwa jamaa alivyokuacha maagizo. Je, familia mlijipanga kwamba mkatoka mlienda kule ama
Yeye kwa timu nzuri ya kusema twende kule. Yeye alisema atakuja kutuchukua. Alisema atakuja kutuchukua kutupeleka wapi? Kule hospitali.
Ndio.
Na maana yeye sasa sisi tujiandae kwa tayari ili aje kutubeba asubuhi atupeleke, kwa sababu madokta anaingia pale kuanzia saa 5, huku wengine wanakuwa wadogo wadogo saa 5 kuja kukagua wagonjwa.
Ndio.
Muda mwingine anaingia asubuhi, lakini pale akaniambia kwa wewe ZIMWI watu wangu wale nitawapanga wasitoke mapema ili mpaka ufikie wa kukagua mabingwa wale.
Ndio.
Ndio kitu kama hicho.
Kwa hiyo sasa baada ile ya 100,000 kukaa nayo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, amkuwa na mashaka nayo?
Mashaka hela inakopa inaga mashaka. Kwa kifupi hela inakuwa inaga mashaka kwa sababu kama ingiayuka kweli, lakini hela tulivyoshika na yeye dua tulimpa kidogo, sababu da ndugu yetu kwa hali jinsi ilivyokuwa kweli katutapeli kutupeka hospitali, lakini kwa hiki laki tulikuwa nacho Mwenyezi Mungu safari yake iweze kumfikisha Ya baraka iwepo.
Ya baraka. Afike United States of America.
Afike mpaka huko, kama siku yote akakumbuka atakuja na atakuja kuyakumbuka haya aliyosema, lakini kwa ndani ya mazingira hii laki aliyotoa mna mtu mwingine anaweza akatoa laki kama hii, lakini mimi kanipa. Ndo kitu kama hicho.
Je, mpaka leo hii vipi mawasiliano yake? Ashakupigia simu?
Hawezi kupiga kwa sababu kule jinsi ilivyo maisha yanakuanza mapya. Laini ambayo ya Marekani $50.
$50.
Unaona bwana, mpaka dola 60. Sasa unafikiri Sasa laini
Kwa dakika kupiga. Kwa hiyo wewe hujawahi kumtafuta?
Unamtafutia ipo na namba ile ya zamani.
Kwa WhatsApp, njia ya WhatsApp?
Umpati. Yaani alichokifanya yeye kule kakawazii.
Hapatikani.
Kwa kifupi kawa kimya kabisa.
Mpaka leo hii.
Mpaka hivi leo, lakini nashukuru kwa laki. Laki sio mchezo.
Kwa hiyo sasa yule si inaonekana kama alikuja kukupa msaada, sio kwamba alikuja kukutapeli.
Yule sio kama yaani unajua kujiandaa.
Kujiandaa sio mchezo.
Yaani wewe kakutapeli kimawazo.
Kaya mimi kanitapeli kimawazo, lakini kwa jinsi alivyoniambia nijiandae pale ndani, na nikawatia watu kashikashi. Unaona bwana, mpaka nyumba pili kasema usivae viatu, vaa vikanda mbili ili madokta kufika pale usiwe na haraka sana kuweza kuvaa viatu, kwanza wewe vaa kanda mbili tuende zako kwa haraka. Basi na mimi ndio likopo hivyo. Na maana yule kunitapeli kwake kanitapeli jinsi ya siku ya pili yake, sio kwa siku ile. Siku ya pili yake mimi nilivyojiandaa kuoga maji mapema.
Jinsi ulivyojiandaa na kweli ulioga.
Na nimeoga, nashukuru Mungu. Na mimi nawaambia kweli wa Tanzania na wanadunia, ukiwa unaumwa kuoga maji kazi sana.
Eh?
Yani kuoga maji ni kazi sana.
Ni kazi.
Kwa sababu ukioga maji kuna vitu viwili unaweza kukuta kama homa unairudisha, lakini kuna madokta wengine ambao mtu anaumwa malaria anakwambia homa unaishusha. Yaani una malaria kali unasikia baridi, dokta anakwambia mwambie ajitie maji homa kali.
Hapo ZIMWI ulitapeliwa kifikra.
Mafikira na kila kitu, lakini kwa nashukuru Mungu kuwa na mtu wa mwisho kabisa akajifanyia anafanya kazi wifi. Mimi nafanya kazi wifi, wewe usiwe na wasiwasi nitakuletea.
Wifi.
Wifi ingawa nafanya kazi wifi. Nikaambiwa na wifi sawa, nitakuletea bwana vipi.
Wifi unamaanisha kwamba ni cha mtandao ambao una connect unatumia wifi bure.
Hichi kidude cha mtandao hichi. Unatumia tatu wenzako unaondoka ukawaunganisha.
Ikawa huyo ya sasa akawa
Huyo sasa kanitapeli kwa muda kana hichi cha ugonjwa hichi.
ni kipindi hicho cha ugonjwa. Kumbe walikuja watu wengi wanamwona.
Kwa sababu baada ya kuona watu anapiga kwenye WhatsApp sana, basi na mimi hapa nikawa nimeomba kile kidude, yule bwana mkubwa akaniambia tu 30,000 tu tukuunganishe kabisa.
Mgonjwa toa tukuunganishe ili wasanii wenzako wakikutafute.
30,000 tu kabisa. Zako wanipate kwa kutumia mfumo huo.
Ikawaje sasa?
Ai, mimi nikaona si ndo hapa hapa jamaa.
Alikuja nyumbani hapa hapa.
Yule alikuwa kwa mbali tu kidogo.
Mlikuwa mnawasiliana na simu.
Kaeka kompyuta yake kwa mbele hivi na nini, nikaona ndo huyu mwanangu anafuata niunganisha.
Ukajua anatokea kwenye kampuni ya Tigo.
Atigo. Basi mimi nilichokifanya, mwanangu umeiona? Akaniambia nimeiona. Basi paka leo tafuta tafuta na wewe.
Wewe ulimtumia tena 30,000.
Nishamtumia mpaka lakini mpaka leo ninavyosema, mpaka siku yake akanipiga simu, baba, kwani umeenda kwa mganga nini? Nikamwambia sijaenda kwa mganga, umekulala mgonjwa hiyo. Kama kweli uko serious kweli, mimi ungeniomba. Naona hata mgonjwa pia anasaidia kama pale pana tatizo.
Na alishajua kwamba ZIMWI amepata changamoto ya ugonjwa, alikuwa anafahamu jamaa.
Anafahamu, hamna mtu asiyojua mimi kama siumwi.
Anafahamu.
Anafahamu vizuri sana, sema tu ni shida na njaa.
Lakini alikutapeli hiyo pesa ya mgonjwa.
Ya mgonjwa.
Sasa hivi anakusikiliza sasa hivi alokutapeli 30,000 na yule alokuachia 100,000, wote wanakusikiliza.
Wananisikiliza vizuri bila kuwa na 4.5.
Wanakusikiliza vizuri sana kupitia 94.5. Sasa watumie salamu kwamba wewe ulionipa 100,000 na ukaniambia nikoge, nimejiandaa, nimepaka mafuta, ukuja kunichukua na ukasema unaenda wapi?
Naenda Ulaya.
Marekani. Na huyu hapa mzee wa wifi. Wifi kwamba
Mimi kwanza kama huyo Ulaya namwombea dua Mwenyezi Mungu amzidishie.
huyu tuanze wa Ulaya.
Wa Ulaya Mwenyezi Mungu amzidishie. Naona bwana apate moyo imani wa huo kwa sisi tunaumwa sana au watu wanaumwa, tujitahidi kabisa tuingie na hela kama hiyo, umtishe mtu kwa hospitali unampa na hela kidogo. Naona bwana unaondoka zako na kwa hujamdhulumu, lakini kwa ndio umenidhulumu kwenda hospitali. Lakini wifi ya kwa huyu wifi kidogo na mashaka naye kwa sababu ni tapeli.
Kwa sababu ulikuwa una mawazo ya kwenda kutibiwa. Huyu unamuona kabisa ni tapeli.
Ni tapeli kwa sababu kwa kama angekopa na shida mimi angeniambia bwana mimi nina shida kitu fulani.
Ili umsaidie.
Kuumwa nako kuna kusaidiana vile vile binadamu. Inawezekana kawa kuna tatizo mimi nilikuwa nalo, yeye akasema nina shida kitu fulani, ningeweza kusaidiana. Naona ndo kitu kama hicho hapo. Lakini kwa mimi nikikwambia mikasa ambayo ya kutapeliwa ninayo mingi sana. Mikasa ya kutapeliwa ninayo mingi sana.
Mingi.
Easter kuna Ayubu ZIMWI. Naona bwana.
Tukumbushe kidogo kibwagizo chako kile watu wa fly wa enjoy hapo.
Vibwagizo viko vingi sasa.
Kidogo tu, chochote kile.
Ina maana ukisema vibwagizo viko vingi sana, na mpaka sasa hivi vitu vijana ndio maana wanakuwa wanakaa wanasema da, moto ule sio mchezo. Unaona bwana. Umesikia bwana mkubwa? Ulipokuja hapa nyumbani moja kwa moja hapa, umenielewa ninachokwambia hicho? Ulipokuja hapa nyumbani moja kwa moja, wenzako wote hapa, yule mzee walikuwa wanakwenda na alikuwa anapiga miti pale, na wanatoka wanakuwa mastaa bwana.
Bwana we.
Wewe umenielewa ninachoongea hicho? Walikuwa mastaa moja kwa moja kwa sababu mchana anawashughulikia pale. Ina maana na hapa kikombe cha dawa. Na hiyo ninavyokuambia watu kukaa sawa, lazima pigwe miti, manake miti shamba. Wewe umenielewa hapo?
Mjini?
Mjini shule bwana.
Shamba?
Shamba vituko tu.
Asante.